Hey, so otherwise bwana, huko Somalia iko namna gani?
Somalia ni kazi tu.
Hey.
Yeah.
Ai, unajua hata sikuwa najua umekuja leave bwana. Ndio nimepigiwa tu simu sasa nikaambia kijana ameingia ground.
Aha.
Eh.
Yeah.
Ah, nikaambiwa ati kulikuwa nataka kitu kidogo, sijui ulikuwa nataka ni point shamba ama nini.
Kuwa nataka kashamba hivi.
Ah, sasa hivyo ndio ripoti niko naye. Ndio nimeona nimekaa hivi. Unajua ile wakati mimi hata vile uliandikwa jeshi.
Aha.
Mimi nilikuwa nyuma yako. Tulikuwa tumefuatana tu. Sasa vile wanaita jina yako tu hivi ilikuwa kitu masaa 9 hivi, saa 10 hivi. Wanaita jina yako ndio recruitment ikafungiwa hapo. Lakini ni vizuri bwana, ni vizuri kama umekuja nyumbani hivi. Sisi tuko tu kwa hii kijiji. Ah, ingawaje sasa hali tu ndio ngumu lakini tuko. Yes. So ulikuwa unataka 1 acre ama?
Nilikuwa nataka 1 acre.
Eh.
Yeah.
1 acre. Sasa yeah, in fact hiyo ndio niliambia mama, ndiye alikuwa hata amenipigia simu. So 1 acre iko hii ndio mali. Hii shamba hii.
Hii.
Yeah, hii shamba ilikuwa ni shamba ya mwalimu. Na ako na shida kidogo. I think ni kama ako tu na matatizo kidogo imemkaba. Ndio unaona ameamua kuuza hii shamba.
Ndio.
So ni shamba iko na title na ni transfer, it's direct transfer. Yes. So hii ndio mali. Na mtu kama wewe sasa, unajua mtu anakuwa away nini nini, hii ni shamba iko mahali mzuri.
Kabisa.
Eh.
Sasa stima iko?
Eh, stima si ndio hii nyuma yako bwana.
Ala.
Unauliza? Stima ndio hii bwana. Kwanza hii ni two face hii. Hii ni two face, unaweza kuwekea mama hapa hivi nini? Unaweza kuwekea mama watoto hapa tinga. Anashaka tinga hapa unga number 1 na unga number 2.
Ndio hiyo.
Eh.
Na mambo na security.
Ai, si wewe mwenyewe ni security. Sasa nani atakuja kugusa shamba ya mwanajeshi? In fact hapa unaona nyuma pale. Nyuma pale kuna mwanajeshi aliendanga nini? Alienda Eritrea, lakini ako retired saa hii. Aliretire kama warrant officer tu. Nyuma pale. Amenunua hapo half an acre, amepiga nyumba hapo. Alafu chini hapa tu. Hapa chini hapa kuna hii kanisa yetu, washiriki wa Jeshi la Wokovu wamenunua 1 acre hapo. Wako wanapiga kanisa ya ghorofa hapo. Alafu area hii tunaona hata wanajeshi wengi wamenunua nunua area hii, vijana tu kama wewe wamenunua. Kama ni shule, shule iko tu hapa just 200 meters away from this nini, unapata shule. Shule iko pale na shopping center ni hapa tu. Security hapa iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Security iko sawa. So unaona vile watu wamepiga manyumba hapa.
Naona, naona.
Na hata police station. In fact OCS alikuwa area hii juzi. Akasema wako wanataka kuweka hapa police post area hii, mambo ya security. Sasa waweke police post, nyinyi wenyewe ni wanajeshi, kuna maaskari ya prison hapa, kuna KWS.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Nani atagusa mashamba yetu?
Hakuna.
Hakuna, hakuna. Kwa hivyo mali ndio hii bwana.
So ndugu yangu Isaac, mwenye shamba ako karibu ama tutampata aje?
Yes. Ah, mwenye shamba ako. Ako hata saa hii, ukitaka tu saa hii, ni wewe tu. Ukimtaka tu hata saa hii anafika hapa. Anani trust sana. Anani trust. Ukimtaka tu hata saa hii, huyo jamaa anafika hapa mara moja. Hakwangi mbali.
So mimi nataka so that.
Oh, unamtaka? Sasa unajua ni kama tumemuambush. Si usiwe bado huko.
Niko bado.
Wacha tu unipe mpaka kitu saa 8 hivi. Alafu nimtafute, alafu nikupigie simu. Tukutanie mahali. Yes. Si jamaa mbaya.
Ni sawa sawa.
Si jamaa mbaya.
Acha shughulika.
Yes.
Ndio mimi niweke naye mansion yangu hapa.
Wewe upige mansion hapa na hata utapiga wall. Upige wall. Unaona hata kuna jamaa hapa. Kuna jamaa hapa amemwaga nini? Unaona jamaa hapa hivi. Huyu jamaa ni nini? Anafanya na UN. Huyu jamaa anafanya na United Nations. So unaona amemwaga mchanga hapa.
Naona.
Jamaa anataka apige ukuta ya wall na aweke machupa machupa juu ya hiyo ukuta. So that mtu ukijaribu kuruka juu utakuta machupa huko.
Ukweli. Ni ukweli.
Kwa hivyo nini? Bei najua ni muhimu.
Ndio.
Alikuwa amenini 1 acre, ndio? Na iko na title. Sasa alikuwa amesema hata tutakufanyia search ama tunaweza enda hata na wewe. Alikuwa amesema nini 1.75, yani 1,750,000. Yes. 1 acre. Lakini ni mtu tunaweza kuongea na yeye, si mbaya.
Sawa sawa.
Yes.
Hiyo mimi sina wasiwasi.
Yes. Sawa sawa.
Yeah.
Hii ni nini sa prime land, unaweza kujenga rentals, unaweza kuweka ng'ombe za nini za grade hapa, ufuge kuku za grade. Hata ukitaka ujenge tower yako hapa. Unajenga tower, ukikuja lifu unakaa kwa tower juu.
Ni ukweli.
Otherwise nimefurahi bwana.
Asante Mkenya.
Somalia huko mnapiga kazi.
Mali ni kupiga kazi kabisa.
Ay, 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 ay.
Tunachangamuka kabisa.
Iko sawa. Mimi nilitaka hii kazi. Lakini pengine Mungu naye alikuwa amenipangia hii kazi.
Inaona hii kazi ila ukiweza angukia tu customer client mwenye ako sawa.
Naona
Ah, unakula smart.
No, iko sawa.
Yes.
Hata nikiangalia imekujenga.
Yes.
Naona afya si mbaya.
Ah, si mbaya, si mbaya, si mbaya. Unajua tulioa bwana.
Naona si mbaya. Ni ukweli.
Sasa na nani huyu kijana ya nani? Kijana kwa Tito. Alisikia aliandikwa jeshi. Mko naye huko?
Tuko naye Somalia.
Ah.
Nimeacha mimi nikakuja.
Umpigie ukirudi huko msalimie sana.
Nitamsalimu.
Mwambie bwana apige kazi. Mwambie na kama anataka kaploti. Kuna hapa chini kuna nini? Kuna nini? An eighth. Wanauza 370,000.
Thousand.
An eighth. An eighth unajua hajafanya kazi kwa muda. Mwambie akitaka kama 370 huyu jamaa tunaweza ongea naye ashuke hata mpaka 280 hapo.
Ndio ameanza tu. Aangukie yake.
Aangukie. Ni sawa bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa bwana, mimi sasa nilikuwa unajua amenipigia simu kama niko town. Sasa nitukata kurudi town, nione huyo jamaa saa 8, alafu tuongee naye.
Ni sawa ndugu. Haya, shughulika tumalize hiyo maneno.
Sasa
Haya.
Hasa kama unge nini hata boda, nirukie boda nipande.
Ni sawa.
Si kama unaweza kuwa na kazi nini hapo, yani nini transport kidogo ni.
Siwezi kosa 100.
Yes bana, itakuwa umeniokoa.
Sawa sawa.
Otherwise asante bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Hey, wewe bwana. Hii kazi sasa tungekuwa tunafanya wote bwana. Lakini shamba umpata hii kitu, hii ni mzuri.
Usijali.
Hii ni mzuri. Unajua mama ndiye anauza. Mama ndiye anauza.
So haitaleta shida mzee.
Haitaleta shida, mama ndio, naona mama. Mama ndio huyo mzee ananga sauti kwa hii nini.
Ana
Mama ndio kusema.
Ala.
So mzee umeelewa hapo.
Ako chini kidogo, naelewa maana.
Kwa hivyo itaenda kwa uharaka.